We vipi tena hapa?
Safi.
Safi nini? Umekuja kufanya nini hapa? Umetoka muda ule hapa, mmenichezea mchezo wewe na dada yako, mnifume uniharibie maisha yangu. Sasa hivi tena umekileta. Unataka nini kwenye maisha yangu we mtoto? Mbona mimi nishakuacha na maisha yako kuanzia zamani, kwa nini unaendelea kunifatafata?
Roki, ina maana una mahusiano na dadangu?
Dada yako sina mahusiano naye, yule ni mshangazi wangu tu ambaye ananilea na kuniweka hapa mjini. Namtumia pesa zake, basi sina mapenzi naye, sina mapenzi na mwanamke yoyote, na wewe ndo sababu nimekuwa hivyo.
Kwani uliamua kuniunganisha mimi na dadangu Roki? Kwa nini lakini?
Msikieni huyu. Mimi nimekuchanganya wewe? Mimi na wewe tulishawahi kuwa na mahusiano lini? Nilikupa moyo wangu Chioma. Nilikupa mapenzi yangu yote. Nilidharau pesa ya mzee wangu alionipa nikalipe ada ya chuo. Nikaitoa nikakununulia wewe iPhone 17. Lakini ukaona ni upuuzi. Ukaona ni upumbavu. Ukaona nimekosa cha kufanya. Ukanitelekeza tena bila hata taarifa. Leo hii unakuja kusema eti nakuchanganya. Nakuchanganya where? Wapi? Embu niache kwanza. Umeshaniharibia, sitaki uendelee kuniharibia. Usije dada yako akaja hapa akanikuta akawa mengine. Hebu naomba uondoke. Ondoka mama, sitaki. Nenda, unamwangalia nani? Ndiye kama ametumwa, yani mtu vipi huyo?
Mama samahani. Mimi hapa nataka nikuulize kitu kuhusu baba yangu. Unajua katika ukuaji wangu, ukuaji wa dadangu, yani tumekuwa hivi hivi, simjui baba yangu, sijui baba yangu yuko wapi. Na kuna story nasikia huko mtaani kwamba babangu alikuwa tajiri, babangu alikuwa na mali, alikuwa na maisha mazuri. Lakini nashangaa sisi tunaishi maisha ya kimaskini. Ndio hivyo mamangu sasa hivi anafanya biashara ya uji. Kwani babangu yuko wapi mama?
Stori ndefu sana mwanangu.
Story?
Yaani stori ndefu kweli. Ni stori ndefu sana.
Kwani ilikuwaje mama?
Mimi nilikuwa nafanya kazi hapo muda, yani kazi ya upelelezi. Nikakutana na babako. Yaani nikakutana na babako akawa anafanya kazi zake haramu. Lakini unajua tena mapenzi, nikampenda. Nikajikuta nimezaa dada yako. Nikakuzaa na wewe. Umeelewa? Tumekaa baadaye. Kwanza tumekaa, akaja akagundua kwamba mimi ni askari. Askari mpelelezi, mimi kumpeleleza kwake. Basi akaja akaniacha. Alivyoniacha akaja akapata mwanamke mwingine. Yule mwanamke wakaanza kufanya biashara zao za madawa ya kulevya. Wamefanya biashara za madawa ya kulevya wenyewe. Yule babako akaja akafa. Yule mwanamke akachukua mali zote za babako. Umeelewa?
Kwa mama, ni umekubali kihivi hivi tu kwamba tumempoteza baba yetu, tumepoteza mali zetu. Umekubali tuishi katika hali ya umaskini mama, kweli?
Na nafuatilia kwa sababu yule mama kakimbilia South Africa. Na biashara zake zote ziko Tanzania. Niamini mimi. Yule mama atarudi tu. Mimi bado nafuatilia mwanangu, sawa? Usikae kinyonge. Niamini mimi mama yako, sawa? Yote yataisha.
Kumbe baba yangu alikuwa tajiri mama, uniambie. Ndio maana huko mtaani napita naambiwa baba yenu ni tajiri, mbona mnaishi maisha ya kimaskini?
Mwanangu, kumbuka nakwambia nalifuatilia. Sawa? Nafuatilia mwanangu. Mimi niko pamoja na wewe. Usikae kinyonge.
Umeona bwana Dingi? Mimi nimkabidhi vile vibunda vyote bwana Faza Genge. Alafu leo yeye ananiambia mimi kwamba sijamkabidhi vile vibunda Dingi. Mimi nimkabidhi kibunda yote bwana Faza Genge bwana.
Faza Genge, huo mzigo uko wapi babu?
Oya wanangu we. Oya we, oya we, msinichanganye wanangu. Oya, mimi nimevurugu wewe mjue. Msinitie mawenge, mnasikia nye?
Umeona Dingi?
Oya, Faza Genge, hii sio mara yako ya kwanza kufakisha mchongo babu. Mara ya kwanza umepoteza madawa, tumeamua kubonyeza reli.
Tulivunga.
Raundi hii umepewa pesa na Tujei, unaleta ufala. Hivi unajielewa kweli mwanangu?
Oya silence, silence. Oya silence wanangu. Msinichanganye mjue. Alafu mjue nyinyi nimeanza kuwashtukia nyinyi. Nyinyi hapo nyinyi kuna mchongo mtakuwa mmenichezea. Kwa sababu kama mnanitia mawenge kwamba mmenipa hela na mkunipa, inawezekana hata kwenye yale madawa kuna kitu mmecheza nyinyi. Wana nimeanza kuwaona kama masnichi nyinyi aisee.
Umeona Dingi? Umeona mambo analeta Dingi? Macho kwa macho hivi. Face to face Dingi, au sio? Ana kwa ana nimkabidhi kibunda.
Umempa nani wewe? Umempa nani wewe?
Anasema sijampa kibunda.
Sijapokea marundo kwa huyu jamaa.
Mimi nimemgaia bwana Dingi, mimi nimempa madusko yote, nimempa hiyo vibunda vyote
Huja.
Shiti, nyamazeni wote bana.
bwana. Dingi.
Wow. Kwa hiyo kumbe madawa mmepoteza eh? Na pesa mlizokusanya pia mmezipoteza. Na mnafanya kazi ya kujizungusha tu. Kwamba tunatuma tunatuma. Alafu wewe Rocky, nina hasira sana na wewe. Sitaki hata kukuona.
Nimefanya nini tena mama?
Kwanza nina kikao na wewe, lakini sio sasa hivi. Nipishe.
Mimi nikupishe tena?
Sitaki hata kukuona hiyo sura yako. Rocky. Nye, mnaenda wapi? Kaeni hapo. Nina maongezi na nyinyi. Kaeni.
Jamani, nauza uji. Jamani, utamu uji wa ulezi mchele. Nipo lele lele mama uji. Nauza jamani, majirani. Jamani, biashara leo ngumu. Na biashara ngumu hivi jamani. Hata site hamna jamani, mbona hali ni mbaya hivi eh? Jua linawaka, mvua, maji, tuko lele lele.
Okay.
Uji uko vipi?
Jambo mkuu.
Jambo.
Habari za saizi?
Salama, jambo.
Sijambo.
Za huko.
Safi mkuu.
Mbona kimya?
Nilikuwa nakusubiri sana hapa mkuu. Nilikuwa nakusubiri nikupe taarifa. Usione kama kazi imesimama, kwa sababu unaona kama nachelewesha, lakini bado kiongozi, yani wale watu wenyewe wamejipanga kiukweli. Na watu wazito nyuma yao ambao wanaendesha hizo biashara za madawa kulevya, na mimi sitaki nikurupuke kwa sababu nataka niwakamate wale na ushahidi, na kuwakamata na ushahidi kiukweli ni ngumu bosi. Kwa hiyo kidogo naomba muda, yani univumilie kidogo, kwa sababu yani nataka nifanye kazi ya uhakika bosi.
Basi fanya kazi. Mimi natakiwa nifanye kazi hapo, kazi ziende ili nifunge mafaili. Sawa?
Ndio.
Fanya kazi
Ndio.
kama nilivyokuagiza.
Na hapa tunavyoondoka hapa, kuna sehemu naenda, kuna taarifa nimepata kwamba watakuwepo wale watu. Kwa hiyo nataka nikitoka hapa niende kule.
Basi sawa.
Alafu bosi, mimi nina lalamiko moja.
Andiko gani tena?
Yule kijana wako yule wa kiume yule amekuwa akinifanyia vurugu sana.
Mtoto wangu mimi.
Yule wa kiume ananishutumu sana kwamba mimi nilihusika na kifo cha dada yake. Kwa hiyo yani amekuwa akivuka mipaka sasa, yani analeta dharau za hali ya juu. Yuko na kijana mwenzake ambao nikikutana nao mtaani kuwa wananiletea vurugu. Sasa mimi nawaheshimu, lakini wanavuka mipaka. Nafikiri ungekaa naye yule kijana wako ukamwelekeza kidogo, japo najua haelewi kinachoendelea, lakini ungemwelekeza kidogo ili aniheshimu. Mimi nashindwa kuchukua hatua kwa sababu mimi ni askari, naheshimu taratibu na sheria, lakini sasa kijana wako anavuka mipaka bosi.
Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Nitalifanyia kazi.
Mimi ni bosi wenu. Na kuanzia leo nataka nyinyi mnisikilize mimi.
Kaji dingi.
Mnanielewa hapo?
Dingi mkaji.
Ai. Oya. Mimi ninachojua anayemlisha mbwa ndio huwa bosi wake.
Ewa.
Si anayetulisha hapa ni Loki.
Ni Loki dingi.
Kwa hiyo ndio bosi wetu huyo.
Si ndio bosi wetu dingi. Mimi ya kwamba dingi.
Okay. Kwa hiyo kumbe shida ni pesa. Angalieni simu zenu.
Si dingi.
Oya.
Unaiona hiyo kibunda hapo?
Oya, mwendo wa marundo.
Sasa hizo pesa, hayo ni malipo ya mwanzo. Nitawalipa vizuri zaidi kama mtafanya kazi yangu.
Si dingi kibunda hii.
Chekelea.
Na kama mtafanya vile ambavyo mimi nataka.
Hii dingi imekaa nyama hii.
Tuko pamoja hapo.
Uli dingi.
Goody goody.
Okay? Alafu niliambiwa kwamba mna shida na silaha.
Hii. Si dingi yenyewe hii.
Oya. Oya.
Si dingi kamata wewe. Hii dingi shika wewe hii. Mimi najijua akili zangu ni viatu dingi. Chukua wewe hiyo. Hii.
Kwa kazi ambazo tunafanya na kazi ambayo nataka nyinyi muanze kuifanya kwa ajili yangu, ni muhimu sana kuwa na hiyo silaha kwa ajili ya ulinzi pia. Sawa? Nadhani tumemaliza.
Hapa madam tunakupromise, yani mambo yataenda goody goody, hakuna mbaya.
Safi. Tumemalizana.
Sasa nishapata uhakika kuwa dadangu ana mahusiano na Loki. Hii vita ni kubwa sana, na mimi lazima nishinde hii vita, kwa sababu na imani Loki ananipenda na alishanipambania sana. Nampenda sana Loki na siwezi kumwacha apotee hivi hivi. Nitapambana kwa jasho, kwa damu, hata kwa upanga.
Hivyo hivyo ulivyo. Mikono yako iwe juu. Sogea hapo wewe. Weka silaha yako chini. Weka chini.
Weka chini dingi.
Tulikwambia hapa ni area 51. Hakuna mtu aliyeingia hii area 51 akatoka akiwa salama. Hapa tunakaa sisi wauni na majini. Sasa mwanangu, una dakika 3 tu za kusali sala zako za mwisho, kwa sababu naenda kumwaga ubongo wako. Oya, huyu afande huyu mchawi. Oya.
Shakwa dingi hiyo imekani gani dingi?
Huyu afande mchawi, tujisangalai mwanangu. Tujisangalai babu.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa,